Min ad-duri al-khamis, katika ghorfa ya tano. Fanazalat, mama mtu kateremka, anakuja wambu wambu, la talwa ala shay'in, hakuna chochote ambacho kitamzuia chini, moja kwa moja mpaka barabarani. Kufika pale, kwa hakika mshindo ulikuwa mkubwa, lakini usiku mkubwa manane. Kudata katika ardhi, amekufa mama mtu pale pale, hakuwa na dakika hata moja ya kutweta. Huku mtoto mtu na mwana na yule mkeo wamekazana kwamba wana msiba mkubwa, huyu mgonjwa wa akili amepanda varanda na hivi na hivi, kenda kajitupa kule kateleza, ikabidi msiba mkubwa, watu walikusanyika. Lakini Mwenyezi Mungu amemstiri mja wake, alizikwa siku ile ile. Mazishi yakuchukua muda, kifo kilikuwa cha huzuni kubwa, na aliyeonekana zaidi mwenye huzuni ni mke wa yule bwana. Analia sana, hanyamaziki, analia kwa kwikwi, anafika mpaka karibia kuzimia kwa kulia, kafiwa na mkwewe. Plan kumbe kaitoa yeye. Na yule mtoto mwanamume maskini tayari kwenye moyo wake mna vitu vinakwenda vikubwa vigumu sana, lakini ilibidi ashirikiane naye mkewe kwamba tusijitokeze hapa na mpaka tukajulikana kwamba sisi tumefanya hivi. Mazishi yakafanyika na watu wanakuja kuazi, na taazia zenyewe ni taazia za uzushi kabisa, mwanamke anaziendeleza. Wakajipanga kwa ajili ya kuja watu kuwaazi na vyakula, mabusati, maghasia na nini na visomo, kwa sababu mwanamke alikuwa si mtu wa ibada, si mtu wa dini, si mtu wa mwendo wa Mtume. Na mwanamke akatekwa, hana say, hana lolote la kusema, ni kwamba amri anatoa mwenyewe bibi. Walakin awraqa alqadhiya, kuna nyaraka za maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Nyaraka hizi aradat ala adilin la yadhlim, ziko katika pahala pa uadilifu, hazidhulumu. Matat al-ummu, mama alikufa kwa hakika. Wa yawma tamutu al-ummu yunadi munadin min qibali llah, na siku anapokufa mama yake mtu hutangaza mtangazaji akiwa katika upande wa Mwenyezi Mungu, ametumwa tangaza hivi. Tangazo linasema matat allati kunna nukrimuka liajliha, ameshakufa leo yule ambaye sisi tulikuwa tunakukirimu wewe kwa ajili yake yeye. Hayo ulikuwa ukiyapata yote kwa sababu ya mama yako. Je, leo keshakufa yule ambaye matat allati, amekufa leo bibi ambaye kunna nukrimuka, tulikuwa sisi tunakukirimu wewe, liajliha, kwa ajili yake. Sasa fa'mal saliha, jitahidi mwenyewe ufanye mema, ili nukrimuka liajlihi, sisi tuendelee kukukirimu kwa ajili ya wema huo. Lakini ule wema uliokuwa wa bure ukiupata wewe takrima ni mama yako, sasa hayupo tena sasa hivi. Milango ya riziki sasa imekatika, imefutwa, imefungwa. Sasa itakubidi uhangaike mwenyewe peke yako, mama hayupo. Fanya wema sasa, tuendelee kukukirimu mja liajlihi, kwa ajili ya wema huo. Inna fi samai mamlaka, hakika mbinguni kuna mamlaka kubwa, ufalme mkubwa. Inna fi samai mamlaka, hakika mbinguni kuna mamlaka nyingine. Maktubun ala babiha, kwenye mlango wake imeandikwa maandishi. Maandishi hayo yanasema wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama, na tutaweka mezani ya haki na uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun, wala haitudhulumiwa nafsi yoyote, shay'a, kwa lolote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama chembe aliyoifanya ya amal ni punje ndogo sana ya khardalin, ataina biha, tutaileta amali ile. Wakafaa bina hasibin, na inatosha sisi kuwa ni wenye kuhesabu kila kitu. Seuzi mtu kumsukuma mamake mzazi katika ghorofa ya 5, inatosha sisi kila kitu tunakihesabu, kama ilivyokuja aya hiyo katika sura Al-Anbiya aya nambari 47. Matatil ummu, Mama mtu akafariki dunia kwa kusukumwa na mwanawe, kwa kumsikiza mkewe. Wama ahadun ya'lamu man alladhi amataha, kweli kabisa pale mtaani hakujua mtu yoyote, hakujua ni nani ambaye kamuua. Wa sababa wafatiha, wala haikujulikana sababu ya kifo chake. Je, ni ajali kweli kaanguka au kuna kitu cha makusudi kimefanyika pale? Lakini idha kunna la na'lamu, ikiwa sisi viumbe hatujui, fa inna Allaha ya'lamu, Mwenyezi Mungu anajua. Mshairi anasema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu pale unapojiona una uwezo. Fadhulmu tarji'u uqbahu ila nadami, dhulma hurejea mwisho wake kwenye majuto. Tanamu ainaka, yanalala macho yako bukheri, kumbe walmadhlumu muntabihun, aliyedhulumiwa yuko macho usiku wa manane. Yad'u alaika, anakuombea dhidi yako maapizo mabaya. Wa ainu llahi lam tanami, na jicho la Mwenyezi Mungu halifumbi halilali, wakati wote akisikitika aliyedhulumiwa, Mwenyezi Mungu yupo macho. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun yad'u alaika wa ainu llahi lam tanami. Na Mtume anasema ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua mwenye kudhulumiwa. Walau kana kafira, hata kama aliyedhulumiwa ni kafiri, fa alaihi kufruhu, ni juu yake mwenyewe kafiri wake. Ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijabun, kwani hakuna baina ya dua hiyo na baina ya Mwenyezi Mungu kizuizi cha kuzuia, inakwenda moja kwa moja. Wayastakbiluha Allah, anapokea mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa hakika, na akipokea anasema Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu kumwambia aliyedhulumiwa, wa izzati wa jalali, naapa kwa nguvu zangu zote na utukufu wangu wote, la ansurannaka walau ba'da hinin, mimi nitakunusuru mja wangu japo kwa baadaye kidogo. Hiyo ndiyo hali ilivyo. Tanamu ainaka, yanalala macho yako. Ya man gharratka quwwatuka, ewe yule ambaye umekudanganya, zimekudanganya nguvu zako. Falimadha stahkamat fika shahwatuka, kama una nguvu kweli, kwa nini basi yakachukua hatamu matamanio yako yakawa yanakuendesha mbio, yanakuamrisha mambo mengine hayaifai kuwa nayo wewe? Yaani si kibinadamu, hasa kwa mtu kama mtu mwenye akili yake, lakini matamanio ndo matamanio yanampeleka mtu mbio. Nguvu ziko wapi sasa ikiwa matamanio peke yake yanampeleka mtu mbio? Wa idha gharraka ghinaka, na utakapokudanganya utajiri wako, farzuq ibadi yawman wahida, hebu nruzukie waja wangu basi kwa siku moja tu. Ya man gharraka sultanuka, ewe yule ambaye umekudanganya ufalme wako. Ya man gharraka jahuka, ewe yule ambaye umekudanganya jaha yako na kipaji chako. Ya man gharraka junduka, ewe yule ambaye umekudanganya majeshi yako ulionayo ya kulinda mwili wako. Imna almaut, kama unaweza, kama una walinzi wazuri zaidi, basi zuia mauti. Kama kuna walinzi kweli kweli, hasa kuaminika, maxlan hawakosi silaha kupiga, basi imna almauta, zuia mauti. Idha nazala bika, wakati yatapokuwa tayari mauti yamekwisha kuteremka kwako. Anta abdun dhaifun, lakini wewe ni mja uliokuwa mnyonge. Wa hufnatun min aturabi, na wewe ni kigao kikosi tu cha mchanga. Tudasu bil aqdami, ambacho kinakanyagwa na nyayo za binadamu. Fakaifa tatakabbaru ala alwahidi dayani, vipi basi watakabari juu ya yule mmoja aliyemlipaji wa amali za viumbe. Kwa yule kijana aliyepanda ghorofa tano kwa mawazo ya mkewe na kumtii na kumsukuma mamake mzazi, siku hazikupita nyingi kwa hakika. Wajaat hissatu hisabi, ikaja sasa sehemu ya hisabu yake kutaka kulipwa na Mwenyezi Mungu sasa. Wala budda min alhisabi, na hapana budi, hisabu ipo tu, na wakati mwingine inaanzia duniani hisabu kulipa. Kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu hayacheleweshi.
Kungoja mpaka akhira, pale pale duniani. Wa usiba al-ibnu alladhi rama ummahu, sasa ikawa zamu yake kijana akafikwa na yeye aliyemrembea mama yake wa tano, akafikwa na nini? Biljununi, na wazimu ule ule au kuliko ule ambao alikuwa nao mama yake. Sasa akili yake ikaharibika. Hisatul hisabi, hii ni hisa maalum ya hisabu, kulipwa vile vile ambavyo mtu kafanya. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya kama upendavyo, kama utavyotenda utalipwa. Wa bilkaili alladhi takilu tuktalu, na kwa kipimo kile kile ambacho wewe unapima watu kuwafanyia, basi na wewe vile vile utapimiwa kipimo kile kile. Hisatul hisabi jaat, Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usije ukawa na dhana mbaya mja wangu kumfikiria Mwenyezi Mungu labda kasahau na vitendo wanavyofanya madhalim, usidhanie kabisa, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu ana subira kubwa. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absaru, Mwenyezi Mungu anawangojea tu waifikie siku ambayo yatakodoka macho ya binadamu kuangalia mambo ya ajabu wasiodhania kwamba itakuwa hivyo. Wa fi nafsi al-makani, katika pahala pale pale ghorofa ya tano, saida ila sathi, yule kijana na yeye vile vile sasa akiwa ni mgonjwa wa akili akapanda kwenye ile paa na kwenye varanda ile. Wajaathu naubatul junun, ikaja lile lepelepe la ugonjwa wa akili, akaanza na yeye vile vile sasa kuleta ile ugonjwa wa akili. Manake mgonjwa wa akili anazungumza na akili yake, anatumwa na mambo kuyafanya na hana kusita. Akishatumwa tu mgonjwa wa akili afanya vile vile. Vua nguo, anasema sam'an wa ta'an, ataki yuko nani? Kama tajisu mshindilie nalo fulani, basi naam, madam katumwa na akili hivyo hivyo, yeye anakuwa sasa kama robot kati wa umeme na anafanya kama anavyotaka mtu. Akili fanya kazi tena. Utukufu wa binadamu katukuka kwa akili yake, ikiondoka hiyo basi tena, kuliko mnyama, kuliko shetani, kuliko yeyote. Sasa yuko juu kule kapanda na yeye, faalqa binafsihi min ad-duri al-khamis, akajiachia, hakuwa alomsukuma yeye sasa. Sasa akajiachia nafsi yake kutoka kwenye ghorofa ya tano. Wasaqata maitun, akaanguka chini na yeye kafa. Min nafsi al-makani, katika pahala pale pale alipomsukumia mamake mzazi. Min nafsi al-makani alladhi matat fihi ummuhu, lakinna ummahu, lakini angalau yule mama yake matat wa dufinat fi nafsi al-yawmi, alikufa na kuzikwa siku ile ile, Mwenyezi Mungu akamstiri. Amma huwa, ama yeye fadalla murmayan ila an athara alayhi nnasu, alibaki pale chini mpaka watu kuja kugundua harufu mbaya, si siku ya ngapi, mbona panuka hivi hapa, kumbe pana maiti chini uwanjani pale. Inna Jibrila habata dhata yawmin ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Malaika Jibril kateremka siku moja kwa mtume Mwenyezi Mungu, anamwambia ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi upendavyo, iko siku utakufa. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, fanya upendacho, hakikisha kwamba utalipwa, na kulipwa kwenyewe huenda ikawa duniani wakati mwingine. Wa ahbib man shi'ta, na mpende umpendaye, fa innaka mufarikuhu, iko siku utatengana naye. Si yule mwanamke kamtomeza mtu kumuoa mwanawe, yeye kampata mume na mume kishatoka naye vile vile, na yeye kamkosa vile. Wa ahbib man shi'ta, na mpende umpendaye, fa innaka mufarikuhu, hakika iko siku moja utatengana naye. Wa'lam bi anna sharafa almu'min qiyamuhu bil-layl, na ninapenda ufahamu utukufu wa mwenye kuamini ni kisimamo chake usiku kuzungumza na Mola wake. Wa izza almu'min, na hadhi ya mwenye kuamini istighnauhu anin nas, ni kule kutosheka yeye na yale walionayo binadamu, Akatosheka na kile cha halali ambacho Mwenyezi Mungu amempa yeye. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Baada ya kumgundua watu maiti yake yule kijana, akhadhuhu, wakamchukua sasa. Maiti ishaharibika, imeoza, imetoa harufu mbaya, mpaka yule aliyemshawishi kumuua mama yake alikuwa hajui kama mumewe kishakufa au kapotelea wapi. Kwa maana kuharibika kwa akili yake tu, mwanamke amemkimbia, hana haja naye. Kachukua alichokichukua, mali chungu nzima kajiokotea, hana akili mumewe, kafa katika hali hiyo. Akhadhuhu ila aina, sasa watu maiti yake wanaichukua wanampeleka wapi? Akhadhuhu ila mahkamati al-adl, wamemchukua sasa wanampeleka kwenye mahakama ya uadilifu, al-ilahiyati al-kubra, mahakama ya Mwenyezi Mungu iliyo kubwa, allati, mahakama ambayo ukitokeza tu pale mahakamani, kutiba ala babiha, pameandikwa mlangoni, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wala usimdhanie Mwenyezi Mungu ameghafilika na vitendo wanavyofanya madhalimu. Innama yuakhiruhum, hakika Mwenyezi Mungu anawacheleweshea tu, liyaumin, waifikie ile siku, tashkhasu fihi al-absaru, yatakodoka katika siku hiyo macho, muhtiina, wanakwenda mbio nyingi kama katiwa injini binadamu, muqni'i ruusihim, vichwa vikiwa juu juu, wanaogopa hata kutazama mbele wala chini, juu kuna mambo yameharibika mbinguni. Muqni'i ruusihim la yartaddu ilaihim tarfuhum, hawawahi hata kupepesa jicho, wa afidatuhum hawao, na nyoyo zao zikiwa nyeupe nyepesi, hazina mazingatio ya jambo lolote, kama ilivyokuja aya hiyo katika Surat Ibrahim kwenye aya nambari 42 mpaka aya nambari 43. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, enyi ndugu watukufu wa Islam, yaqulu al-habibu al-Mustafa, anasema kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteuliwa, ijtanibu sab'a al-mubiqati, yaogopeni mambo saba yenye kuangamiza. Kuangamiza kwa maana inamwangamizia mtu mema yake aliyoyafanya, hata kama kuna swala gani. Ndio tukasema katika sharti ya tatu miongoni mwa sharti za kukubaliwa sala, walam yabit musirran ala ma'siyati, wala hakukesha juu ya kuendelea na kuniasi mimi, hapo nitaikubali swala. Hivi hivi tu sikubali. Akidhani kama wasemavyo wengine duniani, dini na dunia, ya kwamba unafanya ibada halafu baadaye una uwanja wa kumwasi Mwenyezi Mungu, abadan, hakuna malipo kwa hakika. Mtume anasema ijtanibu sab'a almubiqati, ogopeni mambo saba ya kumwangamiza mtu. Ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu hakika hubaki na kitu, mema yote yanapotea. Wasihru, na jambo la uchawi. Wa qatlu nafsi, na kuiua nafsi, allati, nafsi ambayo harrama Allahu qatlaha, ameharamisha Mwenyezi Mungu kuuawa nafsi hiyo, illa bilhaqi, illa kwa haki ya kuuawa kama inastahiki kuuawa. Wa aklu riba, kula riba. Wa aklu mali alyatim, na kula mali ya yatima. Watawalla yauma zahfi, na kukimbia mtu akatoa mgongo siku ya mapambano ya jihadi baina ya Waislamu na makafiri. Wa qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat, na kuwazulia uongo wa zinaa wanawake wema waumini walioghafilika wasojua mabaya hayo ya zinaa. Ma kana almuslimu yadhunnu, kwa hakika hakuwa muislamu anadhani katika akili yake anna aljahala, kwamba ujinga bilmuslimina, kwa waislamu, qad wasala ila hadha alhaddi, unaweza kufikia mpaka kwenye mpaka kama huo, kuwa mwanamke anaweza kumwambia mumewe amue mamake, halafu yule mume akachukua tamzile.
Hawezi kudhani Muislamu kwamba Muislamu mwenziwe anaweza akafikia pahala penye ujinga kama huo. Ni kitu ambacho hakiingia akilini, lakini haya mambo yapo duniani. Walakin idha urifa sababu, lakini itakapojulikana sababu gani ya kufikia Waislamu katika ujinga huo, basi batala la ajabu, ile ajabu inabatulika, haipo tena. Sababu ni nini? Sababu waman ya'shu an dhikri rahmani, na mwenye kujiepusha akajiondoa na utaji wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ikawa yeye kwenye Qur'ani hayumo, ikawa yeye kwenye kusoma maneno ya Mola wake hayumo, yupo tu duniani tu. Mwenyezi Mungu anasema waman ya'shu an dhikri rahmani, na mwenye kujiondoa akajiengua katika utaji wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nini Mwenyezi Mungu anafanya kwa mtu huyo? Nuqayyid lahu shaytanan, tunamfunganisha naye pamoja shaitani. Shaitani huyo anaweza kuwa wa kijini na shaitani huyo anaweza kuwa wa kibinadamu, na anaweza kuwa ni yule ambaye analala naye kitanda kimoja, yeye akajiona kwamba ana mke, kumbe shetani, na akajiona kama ana mume, kumbe shetani. Hii aya watu waisikilize kwa makini na waipe uzito unaostahiki katika kuielewa. Ni mambo tulionayo ndani ya maisha ya kila siku. Vipi? Waman ya'shu an dhikri rahmani, na mwenye kujiepusha na utaji wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, hana nafasi hata kusikiliza Mungu anasemaje kwa muda saa moja tu, hana nafasi. Hatari iliyopo ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu anasema ukijiondosha pale kama hapo, nuqayyid lahu shaytanan, sisi tunamfunganisha naye pamoja shetani, fahuwa lahu qarin, tahamaki anakuwa ndo rafiki yake mpenzi. Wa innahum, na hakika marafiki hao, la yasuddunahum ani sabil, wanawazuilia na njia ya Mwenyezi Mungu iliyo sawa, lakini wapi, washagubikwa. Wayahsabuna, na wenyewe wanadhani, annahum muhsinuna, kwamba wao wanaoyafanya ni mazuri, yako sawa sawa tu, hata kama anatomezwa kumuua mama yake baba yake, anaona kwamba ndio sawa hii. Wayahsabuna annahum muhtadun, wataendelea watu na marafiki wao hao wabaya, hatta idha jaana, mpaka atapotujia sisi mtu huyo, qala, atasema sasa kumwingia rafiki yake aliyompoteza, atamwambia huku anagombana naye, atamwambia ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqaini, ya laiti ingelikuwa kuna uwezo wa mimi na wewe ikawa masafa yetu yako katika mashariki mbili, hatukukutana. La, anajuta sasa. Na yule ndo alikuwa akimsikiliza, Qur'an ilikuwa iko nyuma, hadithi ya Mtume ilikuwa iko nyuma, anamsikiliza shetani wake akimwambia kwamba hapana kuswali, kuswali nitakuua, nataka utumie ulevi wewe, nataka basi, anamtii tu basi. Lakini hata idha jaana, mpaka atapotujia sisi, qala, atasema sasa, ya laita baini wa bainaka, ya laiti baina yangu mimi na wewe, bu'da almashriqaini, kungelikuwa na umbali wa mashariki mbili. Kumbe wewe fabisa alqarinu, ni rafiki mbaya sana wewe, sikukujua mimi wewe kama utafika kumtumbukiza pale kama hapa wewe. Fabisa alqarinu, ni rafiki mbaya sana wewe. Mwenyezi Mungu anajibu sasa, walan yanfa'akumul yawma, na wala haitonufaisha kwenu nyinyi leo, hata mkigombana vipi, majuto hayo puzi mtupu. Walan yanfa'akumul yawma idh dhalamtum, kwa kuwa nyinyi mshadhulumu nafsi zenu. Hukumu iliyoko sasa ni moja tu, annakum fil adhabi mushtarikun, kwamba nyinyi kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu mtashirikiana pamoja kama mlivyoshirikiana duniani kwa urafiki mkubwa, na sasa kuweni tena marafiki katika jahannam vile vile. Mtu na mkewe wamemuua maskini mtu mgonjwa wa akili. Mwanamke anamtomeza mumewe, Alizuie jambo la maudhi la kupigiwa kelele la mgonjwa wa akili kila siku. Anasema nitafanyaje mimi kwa mama yangu? Anaambia nini? Hujui la kulifanya we? Huyu mama yako anapanda kila siku mpaka ghorofa ya kadha, anakwenda usiku wa manane, anapiga kelele kule. Kwani unaonaje ukapanda nyuma yake kinyume nyume? Kisha ukamvizia pale, hana habari, ukamsukumilia mbili ghorofa 5. Atajua nani kama ameua wewe? Angalau tupumzike, balaa hili, adhabu moja kwa moja, hatulali na hivi. Maskini anatekeleza wadhifa ule aliopewa na mkewe. Matokeo yake Mwenyezi Mungu anamlipa duniani ugonjwa ule ule anakuja kumpa naye vile vile. Lakini wakati yeye kapewa ugonjwa ule sasa ni kwamba yeye hakuna mtu kumsukuma, yeye kamsukuma mamake, yeye mwenyewe atajitosa chini sasa. Na anapojitosa yule mama yake alizikwa siku ile ile akastirika, lakini yeye alikaa siku chungu nzima chini mpaka uvundo, funza wote wamemmaliza, wadudu wanaokuja kuangukia kwenye mizoga ndio waliotoa taarifa kwamba hapa pahala pana maiti hapa, na harufu mbaya iliyohanikiza. Kilipo rasmi, kilipo rasmi. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu tarji'u kubahu ila an-nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Na katika Mwenyezi Mungu alipoweka tauhidi ya aqida, aliweka pamoja mbele yake tauhidi ya ibada, na hapo hapo katika tauhidi ya ibada akaweka tauhidi muamalati, na kwenye muamalati akasema wabilwalidaini ihsana, na kwa wazazi wawili mufanye mwisho wa uwezo wenu katika wema. Katika sharti ya kukubaliwa mtu swala zake hakubaliwi. Sharti ya tatu nasema Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi kudusi, walam yabit, na wala hakukesha, musirran ala maasiyati, hali ya kuwa yeye ni mwenye kuendelea na jambo la kuniasi mimi. Hakudhania hata mmoja kuwa binadamu tena aliye Muislamu anaweza akafika kwenye ujinga kama huo. Si huo tu, tutakuja kuona vile vile ujinga mwingine ambao Muislamu anaweza kufika mpaka katika ujinga kama huo, lakini mengine hayo inshallah katika darasa nyingine itakayofuatia. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaqulu fiha alhabib almustafa albirru la yabla wadhanbu la yunsa والديان لا يموت i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. ويقول أيضا كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. إن شاء الله kesho darsa itakuwa Betrasi kwenye kitabu cha Ahkamu Janaiz, ingawa kule Betrasi niliyotangazia itakuwa Alhamisi, lakini nilikumbuka baadaye kuwa nishatoa miadi Alhamisi na mwaliko chuo kikuu cha Tunguu kwenye ukumbi wa kina mama. Kwa hivyo nitakwenda kule la asiri, itakuwa vigumu kuelekea Betrasi wakati ule. Kwa hiyo ninawapa jamaa Betrasi kesho Jumatano inshallah. Sisi hapa tutastahimili darsa siku Alhamisi itakuwa Tunguu na Jumatano kesho itakuwa Betrasi. Ama siku ya Ijumaa ni siku ambayo ina harusi nyingi. Mimi nina harusi baada ya alfajiri na nina harusi tena naishughulikia baada ya sala ya Ijumaa siku ya Ijumaa, na halafu baada ya alasiri nyingine, na baada ya ishai nyingine vile vile. Na hiyo baada ya ishai nitabidi nisali kwenye msikiti nilioalikwa kwenda kutoa mawaidha kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hivyo itabidi siku ya Ijumaa vile vile tuwe darsa hapa, hatuna vile vile darsa. Inshallah tutaendelea nazo siku Jumamosi raha leo katika darsa za tafsiri ya Qur'ani sura At-Tauba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء، يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم. اللهم يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين، يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وبدنا على البلاء صابرا وأزواجا يعيننا في أمر ديننا ودنيانا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه برحمتك يا أرحم.